Ikiwa ugenini nchini Ghana katika uwanja wa Baba Yara Sports Stadium, klabu ya Dar es Salaam Young African imetoshana nguvu dhidi ya Medeama Sports Club katika mchezo wa tatu wa kundi D, ambapo ni mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Goli la Medeama lilipatikana kwa njia ya penalti baada ya beki wa Yanga Dickson Job kucheza madhambi ndani ya eneo la penalti na kusababisha penalti ambayo kiungo mshambuliaji wa Medeama Jonathan Sowah aliweza kuipatia timu yake goli la uongozi. Iliwachukua dakika 9 tu klabu ya Dar es Salaam Young African kusawazisha matokeo hayo na kufanya scoreboard kusomeka 1-1 kupitia kwa kiungo wake Pacome Zouzoua raia wa Ivory Coast. Matokeo haya yanamfanya klabu ya Yanga kushikilia nafasi ya nne katika msimamo wa kundi D huku nafasi ya kwanza akishikilia Al Ahly ikiwa na pointi 5, nafasi ya pili Belouizdad ikiwa na pointi 4, nafasi ya tatu inashikiliwa na Medeama ikiwa na pointi 4 pia, huku nafasi hiyo ya nne ikishikiliwa na Dar es Salaam Young Africa.